Hapa nimetembelea Kigamboni Kibada Kigogo. Leo nimekuja kutangazia kiwanja kimoja kizuri sana tajiri. Hichi kiwanja kina ukubwa wa square mita 600 na bei yake ni milioni 28 za Kitanzania. Kiwanja ni corner plot, kinatizama barabara tatu za mitaa. Barabara ya kwanza hii hapa kama unavyoona. Kiwanja chetu kinaanza kwenye hii foundation ambayo ni hii hapa, kinaelekea mpaka kwenye ukuta. Mapana kina mita 20, marefu kina mita 30. Kiwanja ni hichi unachokiona hapa. Na hawa ndio majirani wa upande wa nyuma tajiri. Mtaa mmoja mzuri sana, lakini pia msikiti hapa kwa ajili ya kuabudu. Majirani hawa kama unavyoona, mtaa unaeleweka tajiri. Umeona? Hawa ndio majirani waliotuzunguka hapa kwenye hichi kiwanja chetu. Lakini pia hii ndio barabara ya pili niliposimama. Sasa nakupeleka barabara ya tatu ili uweze kujionea vizuri zaidi. Kiwanja ni hichi hapa. Square mita 600, bei yake ni milioni 28 za Kitanzania tajiri. Kiwanja unaweza ukajenga mafremu kwa mbele, lakini pia nyuma ukatengeneza mjengo wako wa kuishi na familia. Eneo ni hili lililozungushiwa foundation ya kozi mbili. Eneo ni lote hili kutoka kule tajiri, kutoka kule ndipo kuwepo eneo lote hili tajiri. Na hapa unaelekea mpaka kwenye ukuta. Barabara kubwa sasa ya mtaa ndio hii unayoiona hapa. Eneo letu ni hili hapa, square mita 600, bei yake milioni 28. Lakini pia barabara mtaa, umeona majirani hawa. Jirani naye kajenga frame zake hapa za biashara. Kiwanja ni hichi hapa. Umeona tajiri eh? Na wewe njoo ujenge mafremu, lakini pia njoo ujenge nyumba ya kuishi. Haina noma. Na wewe uweze kujenga nyumba yako ya kuishi. Umeona? Hii ni Kigamboni Kibada Kigogo. Bali nawakaribisha sana, lakini pia kama unauza nyumba, unauza kiwanja, unauza beach plot, unauza yard, godown, unapangisha nyumba, unahitaji walinzi, unahitaji fundi kisima, unahitaji fundi nyumba, fundi umeme, basi nipigie kupitia 0674 28 53 26. Hii ni Kigamboni Kibada Kigogo, kilomita 1 tu kutoka hapa nilipo kuelekea kwenye lami. Jamani, karibuni. Kiwanja kinatupwa. Tajiri njoo kikimbia. Kiwanja ni hichi hapa. Kiko mjini kabisa, mazingira mazuri. Karibuni sana na asanteni kwa kunisikiliza.